Okay, bwana, unaambiwa kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Hii kauli bwana, naweza kusema kwamba kwa sasa tunaweza kuishuhudia kwa wachezaji wa Simba Sports Club na moja kwa moja inaenda kwa mchezaji ABDULRAZACK HAMZA ambaye atajwi ama sifa zake haziimbwi, lakini mambo anayoyafanya ni dhahiri shaili kwamba Simba Sports Club kweli wameokota garasa, I mean wameokota karata dume katika usajili huu ambao wameweza kufanya kuelekea msimu wa 2024 2025 katika kuongeza nguvu kasi itakayowasaidia ama nguvu kazi itakayowasaidia kuutwaa ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia CRDB Federation Cup, Mapinduzi Cup, pasina kusahau kufanya vizuri na kuutoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Tumeshuhudia kazi chafu ambayo ameweza kuipiga ABDULRAZACK HAMZA katika mechi iliyoweza kumalizika pale nchini Libya, huku Simba Sports Club pamoja na Al Ahli Tripoli wakitoshana nguvu kutoka bila bila. Performance ambayo aliweza kuionyesha ABDULRAZACK HAMZA imeweza kuzaa matunda na leo hii ameweza kupokea zawadi ya gari aina ya Range Rover ya 2023 edition kutoka kwa rais wa heshima na mwekezaji mkuu wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, na mzungumzia hapa Mohamed Dewji, ikiwa kama motisha ama kumotivate wachezaji. Lakini pia amesema zawadi hii haitoishia kwa mchezaji ABDULRAZACK HAMZA, bali performance nzuri ndio itakufanya wewe upate kitu kizuri. Ameweza kuwasisitizia wachezaji wengine kwamba yajayo yanafurahisha na hii itakuwa ni mwendelezo kwa kila mchezaji. Hem, jaribu kuimagine huku kuna goli la mama, huku kuna hamasa ya mkoko. Lazima wachezaji hapa wafanye jambo na tunasema litakufa jitu. Na caption moja ambayo Simba Sports Club wanatembea nayo sasa hivi, tutawakaanga. Bwana, kama bado hujakata tiketi yako kushuhudia mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahli Tripoli na Simba Sports Club, wahi katika vituo vya kukatia tiketi uweze kujipatia tiketi yako uweze kushuhudia mtanange wa Simba Sports Club Jumapili hii. Nami sina ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.